Sadaqallahu al-aliyyul azim wa ballagha rasuluhu an-nabiyyul karim wa nahnu ala dhalika minashahidiina washakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayral hadi hadi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumati al-wahmi wa tukrimuna bi nuri al-fahmi wa tuwdih lana ma ashkala hatta yafhama innaka ta'lamu wa la na'lamu anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa shifaa sudurina wa dhahaba ahzanina wa kafaratan li sayyi'atina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana ya rabbal alamin. Nawaitu ta'alluma wa ta'lima wa naf'a wal intifa'a wal ifada wal istifada. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyutan nabiyyi illa an yu'dhana lakum ila ta'amin ghayra nadhirina ina'a walakin idha du'itum fadkhulu. Fa idha ta'imtum fantashiru wa la musta'nisina lihadith inna dhalikum kana yu'dhi an-nabiyya fayastahyi minkum wallahu la yastahyi minal haqq. Wa idha sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab dhalikum atharu liqulubikum wa qulubihin wama kana lakum an tu'dhu rasulallah wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada inna dhalikum kana 'inda Allahi 'azima. In tubdu shay'an aw tukhfuhu fa inna Allaha kana bikulli shay'in 'alima. La junaha 'alayhinna fi abaihin wala abnaihin wala ikhwanihinna wala abnai ikhwanihin wala abnai akhwatihinna wala nisaihin wala ma malakat aymanuhunna wattaqina Allah inna Allaha kana ala kulli shay'in shahida. Leo tutasoma adabu za kuingia nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na hijabu kwa wake zake, na hijabu kwa wake zake.
Ili tupate vizuri hayo, tuteremke nayo vyema. Kuna hadithi hii imepokewa na Bukhari na Muslim, lakini na wengi katika wapokezi wengine akiwemo Ibn Jariri radhiallahu anhu wa Ibn Mardawi. Lakini chanzo cha hadithi yenyewe ni kutoka kwa Anas ibn Malik radhiallahu anhu, kijana aliyeleleka na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, malezi bora kabisa, ambaye amekaa naye sana. Anas bin Malik alithubutu kusema, nimekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam vizuri muda ufikiao miaka zaidi ya 10, lakini ajabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sijawahi kufanya kitu akanambia kwa nini umefanya, na sijawahi kuacha kitu kufanya akaniambia kwa nini hukufanya. Yani hapa Anas bin Malik anaelezea namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa mlezi bora, lakini ndani yake anajieleza yeye namna alivyokuwa na adabu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba alijua ni kitu gani Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kifanywe na kitu gani hataki kifanywe. Kwa hiyo hajawahi kufanya kitu Anas bin Malik radhiallahu anhu, Mtume akamwambia kwa nini umefanya hivi? Kwa sababu alikuwa anajua kile Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanyaje, anataka. Na hakuwahi kuacha kitu akaambiwa kwa nini umeacha? Kwa sababu anajua Mtume sallallahu alaihi wasallam kitu kama kile hataki kifanywe.
Sallallahu alaihi.
Na hii ndio hodari. Ukikaa na mtu umjulie huyu anapenda hiki na hiki na hiki, uwe nacho hiki na hiki na hiki, hapendi kiepuke. Tumsalie Mtume Muhammad. Tunatakiwa tuwe hivyo. Kwa hiyo hapa ukiitizama juu juu, tunavyoisikia hadithi hii inavyosomwa mara nyingi maulidini, inaelezea tabia nzuri za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ndio hiyo hiyo inaelezea tabia nzuri Anas bin Malik, na huku ndo kuzuri zaidi, anajieleza yeye, nimekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miaka zaidi ya 10, hajawahi kuniambia we, kwani umefanya hivi? Kwa nini hukufanya hivi? Unajua maana yake nini? Alikuwa mtoto mwema alomuelewa mzazi wake ataka nini na hataki nini, na akaishi kwa mujibu wa matashi ya mzazi wake ambaye si mwingine ni Mtume Muhammad. Sasa anahadithia Anas bin Malik, anasema lamma tazawaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam Zainab bint Jahsh da'a al-qauma fataimu thumma jalasu yatahaddathuna fa idha ka'annahu yatahayya'u lilqiyam falam yaqumu falamma ra'a dhalika qama wa qama min alqaumi man qama wa qa'ada thalathatun thumma intalaqu faji'tu fa akhbartu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam innahum intalaqu fajaa hatta dakhala wa dhahabtu adkhulu fa alqa alhijaba baini wa bainahu fa anzala Allahu ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyutan nabiy ila qawlihi inna dhalikum kana inda Allahi azima. Tumeelewana? Anasema Anas bin Malik radhiallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ile siku aliyomuoa Zainab, nani? Zainab tumesoma kisa chake kirefu, ile si walimalizana wenyewe tu kwa idhini ya nani?
Allahu subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutaka kulifanya jambo lile siri, aliwaita watu akafanya walima, aliwaita watu akafanya chakula, wakala, sawa, kusherehekea harusi, wakala sana. Sasa baada ya kula wakaanza kutia stori ya mlele ya mlele ya mlele, wanamsemesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanatia naye stori tu mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akachoka. Lakini kwa tabia nzuri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutaka kuwafukuza, na ukizingatia yeye bwana harusi anataka aende kwa mkewe, wale tena wanaona raha kuwa na mtu mkubwa. Mswalie Mtume Muhammad. Na mara nyingi ukiwa mwema watu hawapendi kukukimbia, wanataka waingie na wewe mpaka chumbani kwako, yani waongee na wewe waongee, yani kuaga wanaona tabu. Sasa na wewe kwa sababu ni mwema, unalijua lile, unaongea nao huko na sinzia, huwezi kuwaacha, unawaachia wao watumie hikma na akili zao, huyu keshachoka. Lakini wao tena wanaona raha kukaa na wewe, wanaanzisha story, wanakuuliza maswali, na ndio watu wakubwa wote wanapokuwa. Anataka aingie ndani kwa bwana, kwa bibi harusi, aka-act kama anasimama hivi, ndio hii hapa, fatahayya lilqiyam falam yaqumu, yeye kajitayarisha kama kuinuka kuingia ndani, wale mabwana bado wapo tu. Falam yaqumu, hawakuondoka, hawakusimama. Falamma raa dhalika, alivyoona vile kwamba hawa washalewa kukaa na mimi, sio kama hawamuelewi, washalewa kukaa na mimi, basi akasimama. Alivyosimama na baadhi ya watu nao wakasimama, wakaelewa huyu sasa anaenda kwa bi harusi. Wakabaki hao watatu, hawaondoki. Ndio wakada thalatha, watatu walibaki, walikaa sana. Mtume tena akaingia zake ndani, sema waache hao. Anas bin Malik kabidi akae nao kwa sababu mtoto watu wa pale nyumbani, akawa anatiatia nao story we mpaka nao ikafika wakati huyu hatoki tena, wakaenda zake. Ondoka, akampigia hodi Mtume sallallahu alaihi wasallam, waishaondoka, ameondoka. Haya basi, Mtume akafunga milango yake, na wewe nenda kalale, mimi leo nina kazi maalum ndani.
Sallu ala nabi.
Msali Mtume Muhammad. Sawa. Hii sallallahu alaihi wasallam. Umenielewa eh? Hadithi ziko nyingi katika kadhia hii, lakini wenyewe wanakwambia zote ziache, ichukue hii kwanza, sawa. Kisha kuna hadithi nyingine kuunganisha aya hiyo, kuna kipande tutakiunganisha Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Nani? Sayyidina Umar ibn al-Khattab alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu ta'ala alaika wasallama, hapa nyumbani kwako hapa, kwa wema wako wewe, kwa wema wewe mtu rahimu, wanaingia watu wa aina zote, wema, wasiokuwa wema, hapa wanaingia nyumbani kwako, na wanakuja wanatia stori, wanawaona mpaka wake zako. Mimi bwana, nafikiri uwe na utaratibu wa kizuizi hapa, uwe na utaratibu. Na hilo jambo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa analitaka, lakini Analianzaje yeye? Anali Mwenyezi Mungu akateremsha aya hii. Moja katika zile sehemu zinaitwa muwafaqatu Umar ni hii. Saidna Umar anamwambia kitu Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa? Inakuja aya kwamba hivyo anavyosema Umar ndio sawa. Mwenyewe anasema Saidna Umar radhiallahu anhu, mimi nimewafikiana na Qur'ani sehemu nyingi. Anasema wafaqtu rabbi azza wa jalla fi thalath, nimewafikiana na Mwenyezi Mungu katika mambo matatu. Aliwahi kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam pale makamu Ibrahim, makamu mbele ya Alkaaba kuna ile sehemu waliosimama Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Aliwahi kumwambia lau ittakhadhta min maqami Ibrahima musalla, unaonaje hapa? Basi wewe acha, lakini hapa ungekuwa una swali hapa. Mwenyezi Mungu akateremsha aya, wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Sayyidina Umar, fanyeni hapo sehemu ya kuswalia, sawa. Na sehemu nyingine anasema pale wakeze Mtume akiwemo na binti yangu mimi walivyokuwa wakimchosha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wivu, nikawaambia mimi, Sayyidina Umar anasema nikawaambia wake zake Mtume, nyie mkimletea tabu huyo nitamwambia mie atawaacha, afu ataoa wake wengine. Mungu akateremsha aya, asa rabbuhu in talaqakunna an yubdilahu azwajan khairan minkunna. Aya sawa. Na sehemu ya tatu ni hii aya tutakayosoma leo. Zipo zaidi ya mara 90 zinaitwa muwafaqatu. Saidna Umar anaona nini? Watu wanaona nini? Qur'ani inakuja inakiona kile anachokiona Saidna Umar. Wewe sema Saidna Umar mtu wa motoni, sema sema, sawa. Sasa moja ni hii, alafu Mtume sallallahu ta'ala alaika wasallama hapa kwako kuingia watu tu, na mara nyingi nyumba za watu wakubwa hasa mashehe hatua dawa hawa, nyumba zao milango haifungwi, milango yao haina mtu kuingia, mpaka wewe mwenyewe utumie akili, huyu kachoka. Lakini nyumba ya shekhe abwabuhu maftuha abada, kula, kuuliza, kulala. Moja katika alama za shekhe wa kweli, nyumba yake kuwa inaingilika, hakai bodyguard. Tumeona huyu anaingia na Bulughul Marami, huyu anaingia na Risalatul Jamia, huyu anaingia na Tafsiru Jalalain, huyu mwingine anaingia kupiga mzinga, mwingine anaingia kupiga mzinga, anasubiri kula tu. Nyumba za mashehe ziko hivyo, hawachoki. Mwingine kazi yake kuja, anakuja kumua, yani anakuja kutia story tu na shekhe, tena ana time maalum, saa 10 anakuja, hodi hodi hodi, vipi bwana mkubwa? Anamletea habari za mjini, bwana vipi huko leo Kariakoo huko nyumba imeanguka huko. Sasa nyumba kuanguka na shekhe hapo. Na shekhe ambaye leta habari bwana, imeanguka, umekufa. Ukuwepo wewe umekaa tu unasomesha tu hapa bwana, nyumba imeanguka. Mwisho anaambia sasa mimi naondoka, naondokaje? Tumeyaona. Tumeyaona. Basi Mtume Muhammad ndivyo alivyokuwa. Huyu anaingia, huyu anatoka, huyu ana. Ukiingia katika kazi ya malezi basi sasa na watu wanakuja aina zote, aina zote, usiwakataze. Na ukimwona mtu anamkataza mwanasiasa kuingia kwa shekhe, ujue huyu mtu amuelewi shekhe.
Sababu shekhe yeye ni kimbilio la watu wote, watu wote, wala usiogope. Asubuhi shekhe hajaamka, watu wako barazani, na ukikuta sengine wote vibaka wanamgoja shekhe. Shekhe, ehe, upo bwana? Nipo bwana. Anajua huyu kaenda kuiba jana hakupata, anampa yeye, hujaiba. Msome Mtume Muhammad. Sasa ndo aya tunazozisoma leo. Kidogo mmepata picha eh? Tuzioneni sasa. Mwenyezi Mungu anaingilia kati, anaingilia kati katika hali hiyo ya mashehe hawa. Mbona sipaoni tena Rabbi? Hapa ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, la tadkhulu buyutan nabii, msiingie nyumba za mtume sallallahu alayhi wasallam, illa an yu'dhana lakum ila ta'amin, isipokuwa mpewe ruhusa ya kwenda kula, ghaira nadhirina inahu, hali ya kuwa si wenye kusubiri kiive. La tadkhulu buyutan nabii, msiingie nyumba ya mtume sallallahu alaihi wasallama, illa an yu'dhana lakum, isipokuwa mruhusiwe, ila ta'amin, kula, ghaira nadhirina inahu, hali ya kuwa si wenye kusubiri kiwive. Umeelewa? Walakin idha du'itum, lakini mkiitwa kwenda kula, lazima mseme hiyo, mkiitwa kwenda kula, fadkhulu, ingieni mkale. Fa idha ta'imtum, mkimaliza kula, fantashiru, ondokeni. Wala musta'nisina lihadithi, wala msibaki tena hapo kimazungumzo mazungumzo. Inna dhalikum, hakika jambo lenu hilo, kana lilikuwa auliwe, yuudhi nabia, linamuudhi mtume sallallahu alaihi wasallam kama mwanadamu. Fayastahi minkum, anawaona haya kuambia jama, nataka kwenda kulala na wallahu, lakini Mungu yeye la yastahi min alhaqi, haoni haya kubainisha haki. Umenifahamu vizuri eh? Imeeleweka? Mwenzetu Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye kila kitu kinamtetea nini? Qur'an. Jamani, yeye msiingie nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka mwambiwe ingieni. Umeingia ndani, msiingie. Manake walikuwa wanasubiri chakula. Umeelewa? Mkiambiwa ingieni kula, kuleni, na mshamaliza kula nendeni sasa, sio mnakaa tena bwana, sio mchezo bwana, unasubiri cha jioni. Hilo linamuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini yeye anawaona haya nyie kuambia, kwa sababu watu wake anawaona haya. Mtume alikuwa na haya sana, lakini mimi anasema mimi Mungu haya hizo sina, namtia tabu. Haya, kula, nendeni na nyie mkafanye shughuli zenu, kula kuleni, lakini kubaki hapa, ana wakeze huyu, ana watoto wake, lakini kama mwanadamu ana haki za mwili wake, anataka kupumzika, saa ingine anataka kusikiliza wahi, mnakaa tu mnaburudika. Nendeni sasa mkafanye kazi huko, mkauze vitabu, mkafanye. Huu ndio utaratibu, huu ndio ni utaratibu. Akaendelea Mwenyezi Mungu kusema kile kipande cha pili, wa idha saaltumuhunna, ndio eh? Ihe inarudi kule kwa wakeze Mtume, na mkiwauliza wao wake zake Mtume mataan nini, haja yoyote, fasaluhunna, waulizeni hao wake zake, min warai hijabi, nyuma ya pazia. Hamna kuonana na mke wa Mtume uso kwa macho.
Ipatikane kizuizi, hijabu, unasikia sauti tu, mama eti, na yeye anajibu kwa huko huko, eti ehe, ndio ndio. Sio tena ndo mnaonana hivi uso kwa macho na wake na mke na wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dhalikum atharu liqulubikum, kufanya hivyo ni takasifu zaidi kwa nyoyo zenu, wa kulubihinna, na nyoyo zao, itakuwa hakuna tena kuwazawaza, wasiwasi hautokuwepo. Mmenielewa vizuri eh? Na akasema wama kana lakum an tuudhu rasulallah, na si vizuri kwenu kumuudhi mtume wa Mungu sallallahu alaihi wasallam. Hapa hakusema nabii, akasema rasulallah, kumuudhi mtume wa Mwenyezi Mungu mwenyewe hataki kumuudhi, na nyinyi haifai kumuudhi. Wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada, wala kuwaoa wake zake baada yake yeye milele, haifai. Inna dhalikum, ndio eh? Hakika jambo hilo lenu, kana inda Allahi adhima, liwe kwa Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa sana. Mswali Mtume Muhammad. Sawa. Hicho kingine ilikuwa wake za mtume pia sallallahu alayhi wasallam, hata watu wakitaka kuongea nao huko mwanzo walikuwa wakiongea nao tu, wanawaona. Ikashuka hii aya ya hijab baada ya maneno ya nani? Ya Saidina Umar. Hapa kwako wanaingia watu tu, wengine hivi wengine hivi, wanaongea ongea na hawa wengine, bwana, maneno yao mengi tu, inaweza kupita kitu. Itafika utaratibu hapa wa kuweka ngao. Mwenyezi Mungu kasema hiyo. Kwa hiyo baada ya hapa wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakuwa wakionekana. Ukiwataka unatoa taarifa, huwaoni, unaongea nao kupitia kizuizi hijabu, unasikia sauti tu. Tumeelewana? Hamna kuonana nabii mkubwa. Tunaendelea, tutarudia kusherehesha eh? Mungu anasema in tubdu shay'an au tukfuhu, mkidhihirisha chochote kitu katika vitendo vyenu, au tukfuhu, au mkakifisha katika nyoyo zenu, fa inna Allaha kana bikulli shay'in alima, hakika Mwenyezi Mungu awe mjuzi wa kila kitu. Hufichi wala udhihirishe, Mwenyezi Mungu anafanyaje? Anakijua, anakikubalini. Kisha akafungua akasema la junaha alaihinna, kuna ubaya kwa hao wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonana fi abaihinna, na baba zao. Baba zao wanaweza kuona nao, hawaongei nao kwenye mapazia, wanaingia na maamami hapo na mababu, sawa sawa, maami zao na babu, hapana ubaya, unaweza kuonana nao. Wala abnaihinna, wala watoto wao hawana ubaya, wataonana nao. Wala ikhwanihinna, wala kaka zao, wao wanaweza kuonana nao. Wala abnai ikhwanihinna, wala watoto wa kiume wa kaka zao. Wala abnai akhwatihinna, wala watoto wa kiume wa dada zao. Wala nisaihinna, wala wanawake wenzao. Wala ma malakat aimanuhunna, wala wale ambao wana inawamiliki mikono yao ya kuume, yani watumwa wao na wajakazi wao, wao hawana neno. Kisha ikaja iltifati, wattaqina Allaha, nanyi wake za Mtume endeleeni kumcha Mungu. Wattaqina Allaha, basi nanyi wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam endeleeni kumcha. Utaratibu huu na nyinyi unawahusu, msije ukafanya upendeleo kabla kuna mtoto. Maana kuna baadhi ya watoto wengine wanaolelewa na Mtume wanapendeza zaidi, wanapendwa zaidi na wamama.
Wattaqina Allah, wote full nje huko kuongea kwenye pazia, hakuna nani wala nani, ila hawa waliotajwa: babu, baba, ami, kaka na watoto zao na watoto wa kiume wa dada zao na wanawake wenzao na watumwa na wajakazi wao tu, wengine wote nje kuongea huko. Mswalini Mtume Muhammad. Inna Allaha kana ala kulli shay'in shahida, Mwenyezi Mungu awe juu ya kila jambo ni mwenye kulishuhudia. Waislamu, hizi ni adabu za Uislamu. Hapa zinamhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini lakad kana lakum fi rasulillahi, na sisi tunatakiwa tuishi hivi. Wale watu wetu wale wasioweza kujisemea wamesemewa na aya hii. Tuna lugha nzuri sisi wa Tanzania Kiswahili tuita tujiongeze tu, tujiongeze. Kawaida ya walezi na akawapenda anawalea, kuna wakati mwingine anaona tabu kumwambia mtu, kumwambia huyo inshallah nimsubirie atajua mwenyewe kesho. Sio kama anakupoteza, anavuta subira, wanakuwa hawana haraka ya wewe kufanya kujua haraka. Inshallah acha niendelee kuwa naye huyu, hichi kitu atakijua. Utoto atafanyaje? Au ugeni huu, lakini baadaye atafanyaje? Wana kitu kinaitwa taalif. Nini taalif? Yale maneno aliyosema mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, almu'minu ya'lafu wa yu'lafu, la khaira fi man la ya'lafu wa la yu'lafu. Yani almu'minu, muumini wa kweli, ya'lafu, anazoea haraka watu, wa yu'lafu, na yeye anazoewa. La khaira fi man la ya'lafu wala yu'lafu, hapana kheri kwa yule ambaye hazoei watu na watu hawamzoei yeye. Mmenielewa vizuri? Muumini moja katika sifa zake anazoeleka na watu wanafanyaje? Wanamzoea, kwa sababu wao wanatafuta khairia, ubora. Na ndivyo alivyokuwa mwenyewe Mtume Muhammad. Niliwahi kusema hapa mwaka jana au mwaka juzi, jitahidi watu wakukimbilie na watu wasikukimbie. Hii inapelekea hata mtu akitaka kukufanyia ubaya atawaona haya wale watu waliokukimbilia. Kuna ile hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoiumba hizi nyoyo zina kitu tanafur wa taaluf. Andika pembeni, kuna tanafur na taaluf. Tanafur ni kukimbizana, kukimbiana. Taaluf ni kukukimbiliana. Kwa hiyo kuna nyoyo Mwenyezi Mungu ameshaziumba hazitokaa pamoja, hazitokaa pamoja. Yaani wewe na kukuhutubia hapa, kuna watu hawatokaa pamoja na wewe, hawatokupenda hata ukifanya huo wema aliosema mwenye kusema, jubilatil qulub ala hubbi man ahsana ilaiha wal bu'di ala man asaa ilaiha. Nyoyo siwa zinavutika kwa mtu ambaye kwamba anazifanyia wema na zinamkimbia yule ambaye anazifanyia mabaya. Basi hiyo huo moyo ulioandikiwa kukimbia wewe, hata ukiufanyia utakukimbia tu, na utakuja kuchukua wema wako, utakuja unagawa pesa, asiyokupenda atakuja atachukua pesa, na akitoka pale ndio nini sasa? Tunatoa hela ajifanya ndio nini, ndio nini, lakini hela hatupi.
Sallu ala nabi.
Mfano kutoa hela bwana, lakini anachukua, lakini kwa sababu keshaumbwa yeye ni mutanafiru wako, hawezi kuwa na wewe hata umfanyie chochote, akupendi tu. Na ukiulizwa kwa nini ukupenda, mimi simpendi tu bwana.
Na yule ambaye umeumbiwa, mbona umekonda wewe? Mbona? Akasema Mtume sallallahu ta'ala alaihi wasallam, mtihani nao nini? Nilijaribu kukaa mbali na wewe kidogo nione itakuwaje. Kwa nini umejaribu? Kwa sababu najua mimi hata kama nitaingia wapi peponi, hata kama nitaingia sitokuwa na wewe, wewe utakuwa pamoja na wakubwa wenzio huko, wakina Musa, wakina Ibrahimu, mimi nitakuwa na wenzangu huko Kajambanani huko, lakini peponi. Sasa nitapata tabu, ile pepo yenyewe pia itanitumbukia, sikuoni. Sasa nikajaribu kukaa na wewe nizoee kuto, ndio kukonda huku, naona hizi siku tatu hizi sio kama sijakula. Akamwambia anta ma'man ahbabta, usiwe na wasiwasi, wewe popote utakuwa na umpendaye.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Msalie Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi.
Ukiona watu wanafyatuka wanampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanalitaka hili la kuwa naye. Bwana mmoja aliulizwa, bwana, hebu nipe habari za pepo. Anataka pepo, habari ya pepo, yani asifiwe pepo. Akaambiwa fiha Rasulullah, peponi kuna mtume. Sasa hiyo inatosha, hata kama hakuna chochote atakuwepo peponi mtume, inatosha hiyo.
Sallu ala nabi.
Fiha yuko mtume peponi. Sitaki mapapai, sitaki ya uhurul aini, sitaki jannatun tajri min tahtiha al-anhar, sitaki chochote. Mimi namtaka yule bwana, kama yupo asikubali kuikosa, tapambana ni sasa.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Umefahamu sasa? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akivuta watu, fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kwa sababu ya rehma ya Allah umekuwa laini kwao. Maanake ulikuwa wewe alufu, ulikuwa unazoeleka na unazoea, unazoeleka na walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik, ungekuwa mgumu, ungekuwa maanake uzoeleki, time yote ukitokea uso wako ndio unaitwa uso nini huo? Uso wa mbuzi. Mbona huyu mbuzi ana uso mzuri tu? Unajua mbuzi ana uso mzuri kweli, mpaka macho yake ya kulembua lembua hivi. Tafuteni uso wa nani bwana?
Anapata afya. Amekunja ndita muda wote.
Uso wa nani kabisa? Uso wa nini bwana?
Anamuona
Unatokea watu wakikuona tena basi hata msikitini, kwa sababu tu tunatofautiana madhehebu, tunatofautiana kuswali. Hii kuswali hapa na hapa ndio wengine sisi hata kukunja uso hatupendezi, cheka cheka basi. Walau kunta faddan, ungekuwa msusuwavu, yani mgumu, ghalidha alqalbi, msusuwavu wa moyo, kuzoeleki, la mfadhu min hawli, watu wangekukimbia. Watu hawakumkimbia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka wabaya walimkimbilia. Na wewe jitahidi mtaani kuwa hivyo. Mtaani na wewe jitahidi watu wakukimbilie. Usipokuwepo watamani urudi, na ukirudi wasitamani usafiri. Mtaani, nyumbani kwako, msikitini, watu wapende kukuona masaa yote. Sio wakikuona sasa shabash, kishakuja huyo. Sikilizeni hapo. Ukitokea watu baada ya kuona radhina bil amin waseme la ilaha illa Allah. Usiwe hivyo. Au ukirudi nyumbani watu wakwambia haja, tustahimilini. Anayestahimiliwa mtoto mdogo au mwendawazimu. Mtu mzima ni matusi kwamba jamani tumvumilie. Basi mawili, ima wamekuona mtoto au chizi. Ukiona nyumbani unaambiwa mvumilieni jamani, mvumilieni, ataondoka sasa hivi. Ujue wewe mwehu unaweza kufanya kitu chochote cha wehu wehu.
ile ameelewa.
Ili maeleweka vizuri.
Umeelewa na eh? Ngoja nirudie tena. Kuna watu wanavumiliwa nyumbani. Usijiwekee picha ya kuvumiliwa kama jama tumstahimilie, utafanyaje? Ndo baba yetu. Ndio? Unajua nyoyo zinachoka. Inafika wakati watu wanakuchoka, unaweza kukutafutia cha kukufanyia ukaenda jela tu, alafu watakuwa wanakuja Jumapili kukutizama, lakini wakiondoka huluhu saluhu thumma aljahima fi sijui nini, sawa, thumma fi silsilatin dharuha sab'una dhiraa, nakukandamiza. Au kile kisa cha yule mtu aliyokwenda hospitali akawakuta watu wawili wanaumwa, mmoja ndio huyo wa kuvumiliwa, mwingine wa kuzoewa. Akaomba dua pale pale, wote wanasikia, hadha fil firashi yamutu sahla wa dhaka mamatuhu lidatul mata'ib. Kasimama kati ya vitanda viwili vya wagonjwa, mmoja huku mmoja huku. Ya Rab, hadha fil firashi yamutu sahlan wa dhaka mamatuhu lidatul mata'ib. Sallallahu alaihi wasallam ala sayyidina Muhammad. Anasema huyu na afe tu, Mungu huyu afe, maana akiinuka hapa atatutia tabu ya kumvumilia, lakini huyu asife, kwa sababu kifo cha huyu tutakufa wengi. Kuna mtu kufa kwake kuna hui watu, na kuna mtu kufa kwake kuna ua. Kuna mtu akifa basi watu wote watakufa, watakufa hisan wa maana. Ushaona kuna baadhi ya watu wanakaa katika jamii, akifa jamii inaparaganyika kwa sababu mlezi aliweza kuibeba. Nimeanza haya, ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndivyo alivyokuwa akikimbiliwa. Na angalia Mwenyezi Mungu katika aya hii anaambiwa pamoja na yote, anamwambia fa'fu anhu, fa'fu, wasamehe, wa sababu wanakuudhiudhi, hawaijui nafasi yako, ndio fa'fu anhum, wasamehe. Wanaweza kukwambia lolote tu. Sawa sawa. Au sisi tu watu wadogo wadogo tu, si tunaitwa maimamu humu msikitini, lakini kuna mtu raha yake asikute imamu, raha yake wewe ushakuja hapa msikitini unajulikana imamu, lakini hapa hapa tuta tena atakutafutia ile jina la zamani Chogo, ili aonekane anakuweza. Hii Walidi tafadhali, Walidi atakuita hilo jina la zamani kabisa, Chogo. Na kisa changu wakati nimeswalisha hapa miaka mingi, siku moja ikaja harusi hapa, inatoka maeneo ya Ilala huko. Miongoni mwa watu waliosindikiza ile harusi kuna kijana mimi nimesoma naye darasa la kwanza mpaka la saba, Uhuru Mchanganyiko. Sasa si unajua mashuleni kila mmoja ana jina lake, yale majina ya shule yale, ukiitwa unakasirika yale. Nyie wote mnayo majina yale, mmeyaficha tu. Kuna jina hilo ukiitwa unacharuka, maana ugomvi hata mwalimu mkuu hauwezi. Sasa yule bwana hatujaonana miaka mingi tangu tumeachana miaka ile, mimi nimekwenda huko kusoma sasa hajaniona, ghafla siku hiyo kaja hapa, mimi nimemuona. Hamu yangu mimi baada ya swala ile harusi nimsalimie, uko wapi kaka, baada siku nyingi, una watoto wangapi, ulikuwepo wapi? Hamu yangu mimi, yeye hamu yake ile.
Sallu ala nabi.
Nimesimama hapa sikaniita lile jina, nikaambia bwana, mambo yashapita. Ala, mimi nilikuwa nataka kujua ndio wewe au sio wewe?
Sallu ala nabi.
Umeelewa? Ndio inavyokuwa watu. Tumsalie Mtume Muhammad.
Sasa ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Mwenyezi Mungu baada ya bima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lamfaddu. Anaambia usione hivyo wanakukimbilia kwa sababu una tabia nzuri. Una tabia yani wewe sawa sawa na mwangaza usiku, vidudu vyote vinatoka huko kwenye kiza vinakukimbilia. Bima rahmatin min Allah linta lahum, yani wamekuja kwako kwa sababu kama vile kwenye kiza ukawasha tochi, unaona wadudu wanapokuja, ndio wewe na hao wanakuja kufuata mwangaza huo. Sasa fa'fu anhum, hao wako tofauti tofauti, wengine wehu, wengine sijui nini, wengine walikuwa wanakujua zamani, wanakuita majina haya zamani yale. Fa'fu anhum, wasamehe. Mnanielewa vizuri? Mnaambiwa na nyinyi wenye vyeo vyenu, wenye madaraka yenu huko, na fa'fu anhum, wasamehe, lakini wastaghfir lahum, usiishie kuwasamehe wewe tu, pia waombee msamaha kwa Mola wao. Kisha kwa sababu ni binadamu nao wana akili zao, washawiruhum, taka ushauri wao. Ngazi tatu hizi ukiwa nazo katika jamii, utakuwa wewe unathaminika sana, kwa sababu umewathamini watu, umewasamehe. Lakini baada ya kuwasamehe pia unamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasamehe waja wako hawa, hawanijui, lakini unakaa nao, njoni hapa, tuna jambo ili mnalionaje? Hebu leteni fikra zenu, ndio mshawara wa amruhum shura bainahum. Mmeelewa vizuri? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hivyo, na warithini wa mtume wanachuoni nao wana ndio desturi yao hivyo hivyo, wanakimbiliwa na watu na wakusanya watu. La an yahdi Allahu la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairu laka min humuri na'am. Watu wanasema ni'am, na'am, ndio sawa sawa. Mungu akimuongoza mtu mmoja tu kwa ajili ya nani? Sababu yake ni wewe, yule akaongoka, basi wewe ni bora jambo hilo kwako kuliko kupata utajiri mkubwa kabisa. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikaa, ikapitishwa jeneza, akawaambia watu wasimame. Watu wakamwambia, ya Rasulullah, innaha janazatu yahudi. Mtume sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ni jeneza la Myahudi yule. Akasema, alaisa biadami, alaisa, kwani sio mwanadamu? Uyahudi wake tumwachie mwenyewe, lakini uheshimiwa wake wa wanadamu tufanye tumsimamie. Laqad karramna bani adam, tumemtukuza mwanadamu, tumemheshimisha mwanadamu, tuheshimie. Kwa sababu kafa Myahudi ndio tumdharau. Simameni. Masahaba wakasimama. Kisha akaonekana analia, akasema nafsun qad aflatat minni, nafsun, nilikuwepo wapi nafsi imeniponyoka mpaka anakufa Myahudi? Mimi nilikuwepo wapi? Na mimi nimekuja kazi watu wasifu Mayahudi mpaka afa Myahudi, mimi nilikuwepo wapi? Anasikitikia kuikosa nafsi hii.
Sallu ala nabi.
Tunatakiwa tuwe hivyo, sio mtu kapotea unamsukumia na apotee tu, kisa kakutukana siku moja. Mvumilie, fa'fu anhu wastaghfiru, kakusamee kakutukana. Ndio kawaida ya mtu mbaya kutukana watu wema. Mtu mbaya siku zote kazi yake ndio mtu mbaya alivyo. Sasa mtu mbaya akusifie, sharti ya kutusi kidogo ndo raha yake, kama huyu mtu alosema adhabuha adhbuha wa adhbuha adhabu, tamu yake ndo raha yake, raha yake ndo tamu yake. Kwa hiyo mwacha kutukane kwa sababu ni mbaya, lakini wewe jitahidi upambane, umchoropoe kule katika ubaya. Baada ya kutukana uwe naye sasa, msifie watu wengine. Basi mswalieni Mtume Muhammad. Katika haya yote haya ndio waliofanya watu wakampenda wakamzoea Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa hawataki kubandukana naye. Nje wako naye, akiingia ndani Wanatamani akilala naye walale, akisafiri wakimkosa siku moja wanakonda. Sio wewe, wakikukosa wananenepa, ukiwatokea unakonda.
Wajeni Mtume. Allah.
Na bwana mmoja alikuwa akija likizo anaondoka vizuri kabisa, akirudi vingine vipi? Ah, bosi bwana, bosi bwana, yaani anakonda kuona na bosi wake, ile panda shuka. Mwenyezi Mungu atuondoshe huko. Sasa pamoja na hayo yote, tunapenda kuona watu wakubwa hawa, tuwe nao, tufanyeje? Lakini ifike wakati tuifanyeje? Tujiongeze. Ndio darasa yetu ya leo, tujiongeze, kwa sababu kama mwanadamu, binadamu wakati mwingine utampitia, basi huyu niko naye aende kulala huyu, aniache na mimi nikapumzika kidogo. Hakufukuzi hata kufukuza, aniache hata kidogo mpaka sasa hapa Mwenyezi Mungu ameingilia kati. Tuzisome kwa mara mwisho hizi aya uone utamu wake baadaye. Ya ayuhan nabii, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, la tadkhulu buyutan nabii, msiziingie nyumba za mtume. Sawa eh? Buyuta jamu ya nini? Ya bait. Maana yake alikuwa na nyumba nyingi, kila mke yuko katika chumba chake. Illa an yu'dhana lakum, isipokuwa mruhusiwe. Kuna kitu kimoja muhimu sana hapa, mnaona anaelezwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uzuri wa Uislamu ni dini ya kanuni na dini ya mipango. Kwa sisi wengine wote kuna sehemu nyakati hizi usende kwa mtu ila kwa ruhusa. Nisikilizeni vizuri, aya nzima imekuja Suratul Nur, sawa? Ya ayyuhalladhina amanu liyasta'dhinakum alladhina malakat aymanukum walladhina lam yablughu al-hulma minkum thalatha marrat, sawa? Hakisha akazitaja zile nyakati, min qabli salati al-fajri wa hina tad'una thiyabakum min adh-dhahira wa min ba'di salati al-isha, thalatha aurat. Thalatha, Mungu amezita nyuchi tatu, min dhikri alhali wa iradati almahali, kwa watu waliosoma balagha. Anasema enyi ambao wameamini, hakikisheni wanawataka ruhusa kuingia katika majumba yenu wale ambao kwamba inamiliki mikono yenu, sawa sawa, na wale ambao hawajafikia utu uzima katika nyinyi, sawa. Hawa wasiingie ndani ila kwa hodi, na nyinyi mwaruhusu. Na usiingie ila upige hodi mara ngapi? Mara tatu. Hata kama ile ya kwanza utajibiwa hodi, karibu, tulia, hodi, karibu, tulia, mpaka mara ya tatu ndio ingie. Na usipojibiwa ya kwanza, ya pili, baada ya tatu ondoka, mwisho mara tatu. Mmenielewa vizuri? Na nyakati tatu msende kwa watu. Wakati gani wa kwanza? Kabla ya swala ya usiku wa manane, manake unakwenda nyumbani kwa mtu kufanya, unaenda kuchungulia kabla ya swala alfajiri. Hata kama una shida gani, subiri kukuche. Hii inamaanisha na simu usipige wakati huu, maanake hizi simu hizi nazo zina matatizo. Usimwendee mtu kabla ya swala alfajiri, na simu usimpigie, Usilete kisingizio kafa mtu. Haya, akija atamfufua. Usende na simu ifanye. Na hina tadhauna thiyabakum min adh-dhahira, na baada ya swala ya adhuhuri, mtu kisha swali kisha piga mchele wake, anataka kufanya kupumzika. Hodi hodi hapa hazitakiwi. Usende na simu usipige. Na baada ya swala ya Isha, kisha swali Isha, story hakuna, watu wakimbia manyumbani, usimtembelee wakati huo na simu usipige. Mungu sehemu hizi tatu, nyakati hizi tatu anaziita thalatha aurat. Si mnajua juzi tulisema maneno aura, eh? Kuna tupu na kuna uchi. Aura na sawa. Sawa ni tupu, aura ni uchi. Kwa hiyo auratu rajuli ma baina surati warukba, uchi wa mwanamume ni kati ya kitovu na nini? Magoti. Sawa. Wa auratul mar'a jami'u badaniha, mwili wake wote, illa alwajh wal kafain, isipokuwa uso na vitanga viwili. Tukizungumzia uchi. Sawa ndo zile nyeti zenyewe zinaitwa nini? Vyembe vile zile sawa. Soma vitabu vidogo vidogo utapata faida hiyo. Sasa hizi nyakati tatu ni uchi. Watu wenyewe wakati huo umeona, akasema Mungu hapo, wahina tadhauna thiyabakum, na wakati mnapovua nguo zenu, min ba'di mina dhahira, mina inatakiwa kipindi kile wakati wa kupumzika, ukapumzike kidogo nyumbani, angalau dakika 20, unaweka vijuba vyako huko, unavaa msuli, unalala. Sasa wakati huu umeshavua kanzu, nipo kwenye msuli, hodi haifai. Au simu unalalamika na kupigia simu shekhe, wakati huu Mungu kasema tusipigiane simu. Sisi Waislamu dini yetu ndio iko hivyo. Dini yetu ni adabu za kidini hizo, na upande wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio hapa na hata sisi. Kwa hiyo ujue wakati gani unamtembelea mtu, usijizukie tu baada dhahira, nitakuja baada ya swala dhuhuri, wewe hujui Uislamu. Njoo baada ya alasiri, njoo baada ya magharibi, njoo baada ya alfajiri. Lakini baada ya isha usije, kabla ya alfajiri usije, na baada ya dhuhuri usije. Ndio nasema kabisa hata kwangu usije. Dirishani tu, huyu naye anatoka wapi? Hata simu sasa hivi imekuwa kero hili jambo la simu. Utakuta unaswali magharibi au isha au nyakati za unasikia simu inaita simu, basi unashindwa hata kujua huyu mwenzangu wakati huu yupo kwenye nini. Wewe inawezekana ukawa uswali, lakini rafiki yako tena anapiga simu mpaka anakutoa katika concentration yako na Mungu. Inaita na simu umeweka vibration na kutekenya. Ishatokea siku moja kwa mtu mmoja, alipomaliza kuswali tu ana halo, nani yule mtu akasema mimi imamu wa wapi? Imamu gani wewe usoswali? Imamu hujui wakati wa swala? Mursalina, usipige simu wakati wa swala. Tumeelewana vizuri? Huu ndio Uislamu. Leo tumesoma adabu za majumba, kisha anakwambia Uislamu ni dini sio na ustaarabu, sio kweli. Na ukiyatizama hayo mambo leo tumesoma habari za nini? Ustaarabu mtupu. Haya, ya ayyuhalladhina amanu, wenye ambao wameamini, la tadkhulu buyutan nabii, msiingie majumba ya mtume, illa an yu'dhana lakum ila ta'amin, isipokuwa mruhusiwe kwenda kula, ghaira nadhirina inahu, hali ya kuwa si wenye kusubiri kiwive. Yani usiende pale unakaa unasubiri kifaje kiwive, mpaka uwitwe, usipite pite. Sawa, usirushe Nzi kuja huku tayari kichawiva. Walakin idha du'itum, lakini mkiitwa, fadkhulu, ingieni katika majumba hayo kwa idhni. Fa idha ta'imtum, mkimaliza kula, fantashiru, sepeni, ondokeni. Wala mustanisina lihadithin, wala msibaki kusikiliza hadithi. Tena imetaja neno lihadithin, inawezekana mazungumzo, inawezekana hadithi za Mtume. Sawa. Inna dhalikum kana yuudhi nabiyya, hakika jambo hilo nyie lilikuwa likimuudhi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fayastahi minkum, akawaona haya nyie. Wallahu la yastahi min alhaqi, Mwenyezi Mungu haoni haya kubainisha haki. Wa idha saaltumuhunna mataan, na mkiwauliza wake zake haja, fasaluhunna min warai hijabin, waulizeni haja hizo au waombeni haja hizo nyuma ya mapazia. Dhalikum atharu liqulubikum wa qulubihinna, kufanya hivyo ni kutakasifu zaidi kwa nyoyo zenu na nyoyo zao. Wama kana lakum an tuudhu rasulallah, na haifai kwenu kumuudhi mtume wa Mungu sallallahu alaihi wasallam. Wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada, wala kuwaoa wake zake baada yake yeye milele. Inna dhalikum kana inda Allahi adhima, hakika kufanya hivyo kuwe kwa Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa sana. Wa in tubdu shay'an, mkidhihirisha chochote katika vitendo vyenu na maneno yenu, au tukfuhu, au mkabifisha kwa nyoyo zenu, fa inna Allaha kana bikulli shay'in alima, hakika Mwenyezi Mungu awe ni mjuzi wa kila jambo. La junaha alaihinna, hakuna ubaya wala lawama juu ya hao wake zake Mtume, fi abaihim, katika kukutana na baba zao pasi na hijabu, wala abnaihinna, wala watoto wao wa kiume, wala ikhwanihinna, wala watoto wao wala kaka zao, wala abnai ikhwanihinna, wala watoto wa kiume wa kaka zao, wala abnai akhwatihinna, wala watoto wa kiume wa dada zao, wala nisaihinna, wala wanawake wenzao, wala ma malakat aymanuhunna, wala wale ambao inamiliki mikono yao ya kuume. Wattaqina Allaha, na nyinyi wake zake Mtume endeleeni kumcha Mwenyezi Mungu. Inna Allaha kana ala kulli shay'in shahida, hakika Mwenyezi Mungu awe juu ya kila jambo analishuhudia. Tumeelewana eh? Kipande hichi napenda kukisemea hiki la junaha alaihinna, na hawa au hukumu hii hata kwa wake sio za Mtume, kwamba si vibaya wake zetu kukutana na baba zao katika hali isiyokuwa ya hijabu, wajistiri kawaida. Sawa, mmenielewa vizuri? Au kukutana na ami zao au watoto wao wa kiume, sawa, Au hawa waliotajwa wote. Lakini sasa hivi ukitizama utakuta ni vice versa. Wale ambao wanawake wanatakiwa wakutana nao wajistiri ndio hawajistiri, na wale wanaotakiwa wasijistiri wanajistiri. Yaani mtu akiingia babake ndio unaona anachukua mtandio, lakini akiingia mtu anaosoma naye anatupa, hana haja ya mtandio. Hamjaona hayo? Nirudie hapo. Yaani baba anaweza kukutana na binti yake pasi na mtandio. Babu anaweza kukutana na binti yake pasi na mtandio. Ammi anaweza kukutana na binti wa kaka yake pasi na mtandio. Mtoto wa kiume, watoto au wote waliotajwa, inawezekana Kiislamu, lakini tumebadilisha sasa. Mtu akisikia baba yake anaingia au babu yake ndo atakimbilia baibui lake, baba anakuja, baba anakuja, anajifunika funika aonekane, kisa babake. Huyu hamna tabu, hata usipojifunika ukavaa kawaida tu. Inatakiwa ujifunike ukisikia anaingia mtu uliosoma naye au jirani yako au muuza nyama. Hapo nijua mtacheka. Eh bwana, siku hizi wale wauza nyama sio nyinyi hapa, najua hapa mpo, na wauza samaki hodi kesha ingia mpaka uwani.
Alafu mama Nabili anatoka hivyo hivyo. Hapana, huruhusiwi kwa kigezo cha kuuza nyama, michicha, mabilinganya, nazi. Mlangoni, ishia mlangoni, sawa. Fanya biashara na huyu mke wa mtu mbali au binti wa mtu mbali. Bei gani? Bei gani? Bei gani? Kiasi mna bageni hivyo, sio na bakuli lako la samaki mpaka uwani, alafu na wake zetu sasa kwa yule anakaribishwa mpaka uwani, alafu yeye ndo anakaa pale kwa uwani anatia story, anawapara yeye samaki yule. Ah, samaki hao jana wale hawa. Kazi yako. Na wale watu wa promotion, wale watu wa kuuzauza majani ya chai, dawa za kujichua chua, anaingia mtu mwingine kichupa kimoja tu mpaka uwani. Na wanasema wale watu wa promotion wale wanafundishwa namna ya kupanga maneno. Wewe unafikia akikusudia kugeuza upande wa pili anamkosa mtu. Vile anavyofanya mpaka unanunua kile kichupa. Sasa akaamua kuchukua mtu. Kuweni makini bwana. Kuweni na wivu na wake zenu. Adayuthu la yadkhulul janna. Asokuwa na wivu aingie peponi. Nirudie hapo. Asokuwa na wivu unaambia kabisa wewe mwenye promotion hapo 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 hapo. Umesikia? Anaingia mtu na begi lake, kashika kichupa kimoja, na wallahi wanasema wale awamezimate na wamepanga ukikataa kile anatoa kingine. Sasa akigeuza upande wa pili utapona. Haya mambo ya hijabu muhimu sana. Ndio mambo yanabadilika, yanaharibika swala ya mitaani huko. Yanafanya? Yanaharibika. Na mchezo huu tuliozoea sokoni wanakwenda wake zetu, sio sawa. Sokoni nenda mwenyewe. Mwambie mama, unataka nini leo? Umekusudia kupika nini? Na kikaratasi chako akutume biringanya, unaandika. Binzari nyembamba, unaandika. Mchele kilo 2 na nini. Umefahamu vizuri? Na samaki anayomtaka, unaondoka unamnunulia vitu vyake unampelekea. Au kijana wa kiume, wala sio binti yako. Ndio tunapopigwa hapo. Ndimo unapigwa hapo tu. Wewe yule mtu ana kazi, amkute muuza nazi atoka Kisiju. Ah, maneno anayo bwana wewe, acha Kisiju wako vizuri. Anaigonga gonga nazi. Mama yule anaisikia ile nazi inalia kwenye moyo hapo. Anatoka. Nendeni sokoni, beba kapu lako, nenda pale ukutane na wanaume wenzio. Tena unabageni vizuri. Unamwacha anakwenda yeye tena umempa 5,000 anakuja na vitu vya milioni. Alafu mimi ndio maana sikuachi mke wangu. Unajua kubana matumizi. Kabana kabaniwa matumizi. Haya tunayosoma katika Qur'ani tuyatoe humu yaje katika maisha yetu ya kila siku. Tusemeni inshallah. Tusemeni wala sio roho mbaya wala sio wivu, ni maisha tunayotakiwa tuishi ili dunia iwe salama. Mungu ametuletea haya. Kabla hajaleta haya anasema qulna habitu minha jamia fa imma yatiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Saleni. Qulna habitu minha jamia, nendeni duniani, ndio tumekuja hapa. Fa imma yatiyannakum minni huda, itawajia miongozo yangu, zitakuja regula, zitakuja kanuni, yatakuja maelekezo, sheria. Faman tabi'a hudaya, atakayefuata Sheria hizo na kanuni hizo, fala khawfun alayhim, hawatakuwa na hofu, hatakuwa na sababu ya kuogopa mke wake akitoka anakwenda wapi, sababu akitoka mkeo anakuandikia message, mimi natoka, hebu niambie, mpaka akwambie nimerudi ndio pumzi inashuka. Uongo uongo. Na wakati wenyewe kama wewe ndio umeamka una kitu, akamwambia mimi nimeamka na 500, basi acha nikafanye fanye maarifa. Eh bwana, maarifa gani unaenda kufanya huko nje? Yanishinde mimi mwanamume ukafanye wewe. Maarifa gani? Basi faman tabia hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Hawatakuwa na hofu kwa watakaokiacha nyumbani, wala hum yahzanun, na wala hawatahuzunika, kwa sababu hakuna kitakachokuja kitakachowahuzunisha katika maisha yao. Leo tumesoma habari za hijab za mke wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tukasoma na adabu kubwa kabisa ya kujiongeza mbele za watu wakubwa, masala ya kwenda ukatia stori na shekhe, unatia stori unaunganisha tu. Kama sasa unaanza habari ya Simba we walivyofungwa, una bado unageuza draw, bado unaanza sasa habari za siasa, bado tena siasa, vyama vyote unavijua wewe, CUF, CCM, Chadema, TLP. Ukishamaliza chama kimoja kimoja, unaweza kuongeza habari za wenye viti wa vyama hivi. Hapa pataondokeka kweli hapa eh? Asubuhi mpe nafasi, isije kama kile kisa alichonihadithia mzee wangu, Mungu amrahamu, mzee Alhaji, kwa akisomesha hivi akiona umechoka anakupa kitu. Kuna bwana mmoja aliingia ghafla nyumbani kwa mtu, ulikuwa wakati wa chakula, akaona do chakula chenyewe kidogo. Yule bwana akatia naye story kidogo, akasema basi ngoja niswali raka mbili, usali rakatain. Mwenyeji yule akati anaswali na yule mgeni naye usali arba rakaat. Yeye kapiga mbili, mgeni kapiga ngapi? Nne. Kaona huyu aondoke. Akamtandikia usali thamani ya rakaat. Yule akasema unijui mimi. Yeye akapiga ashara. Umeelewa? Alivyoinuka mgeni mwenyeji akasema uswali mpaka asubuhi. Akaambia basi bwana, kula chakula chako umeshinda. Nikae hapa mimi mpaka asubuhi. Msingoje mpaka yakawakuta watu mtu anaswali mpaka asubuhi.
Mpaka siri inajulikana.
Eh. Haya, maswali mawili matatu.
Ipo.
Kuelimisha ndiyo sana, wanakataza ushirikina, wanahubiri yalo mema, faidika nuru njema, hata kama haujasoma, faidika utaelimika, mashekhe wake wa uhakika, mengi ya dini utafaidika.